Mheshimiwa Spika, ukiangalia jambo lenyewe linazungumzia jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo ni jeshi lakini linahusika zimamoto na uokoaji. Sio uokoaji tu kwa sababu moto umetokea, ina maana uokoaji wa kila kwenye majanga yote. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najiuliza wajibu wetu kama bunge ni kutenga bajeti na kupitisha, na wajibu wa serikali ni kutekeleza sasa, kupeleka fedha na kutekeleza yale ambayo bunge limepitisha. Pamoja na jambo jema ambalo amekuja nalo Mheshimiwa mbunge na ushauri ambao ameutoa, bado nakubaliana na hoja yake, isipokuwa kama ambavyo wabunge wengine wamezungumza, halmashauri zetu zinatofautiana. Isipokuwa kama kwa sasa Mheshimiwa Spika, sheria tu tulionayo haijazuia halmashauri yenye uwezo kuweza kununua magari na kusaidia zimamoto. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najiuliza hivi kama hili ni jeshi na changamoto zote ambazo tunakutana nazo kama taifa, ni kwa nini serikali haioni umuhimu wa jambo hili kupeleka fedha? Mheshimiwa Spika, leo tunapozungumzia halmashauri, halmashauri inahusika na upangaji wa miji, ni wajibu wao. Kwa sababu hata kama zimamoto watapewa fedha kiasi gani, kama mipango yetu ya kupanga miji itakuwa hovyo, watafanya chochote. Lakini Mheshimiwa Spika, hakuna haki bila wajibu. Ili zimamoto walaumiwe ni lazima askari hao wawepo na vitendea kazi, lakini serikali wape fedha. Mheshimiwa Spika, wakati naendelea kujiuliza maswali nikasema,
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Khenani, kuna taarifa inatokea wapi? Mheshimiwa Hamad Chande.
Asante Mheshimiwa Spika. Asante Mheshimiwa Spika. Napenda nimpe taarifa dada yangu, anachangia vizuri sana. Lakini serikali tayari imeshatoa fedha USD milioni 100 mwezi uliopita na wapo katika mchakato wa manunuzi. Tena serikali imeenda mbali sana, sio vifaa vya magari tu, helikopta zitanunuliwa na boats za zimamoto zitanunuliwa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida Khenani, unapokea taarifa hiyo?
kwa sababu unasema bado hamjapeleka, kwa hiyo nakubaliana mpeleke sasa, kwa sababu ni wajibu wenu kupeleka hizo fedha. Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nataka nizungumze jambo moja.
Amesema wameshapeleka.
Wako kwenye manunuzi, hazija kwenda bado.
Yeye amesema ameshapeleka, ndio neno alilotumia.
Haya, sawa Mheshimiwa Spika, wamepeleka ya magari mangapi na mahitaji ya nchini kiasi gani? Mheshimiwa Spika, jambo la kwanza ambalo naweza nikashauri ni kama ni kipaumbele chetu jambo hili, tupunguze baadhi ya matumizi ambayo hayana ulazima. Mheshimiwa Spika, tulipitisha hapa kununua magari ya madc zaidi ya milioni 400. Kipaumbele chetu kama ni magari ya zimamoto, kulikuwa sababu gani ya kupeleka hizi fedha zote hizo kwenye magari ya madc? Magari ya madc wanaweza wakatumia hata magari yaliyopo kwenye halmashauri. Zimamoto inahitajika kila siku. Kwa lazima tuwe na kipaumbele kama serikali. Na hata kama tunasema tumepeleka, mimi naamini hata nusu. Mheshimiwa Spika, leo wafanyabiashara wanalipa kila mwaka hizi fedha kwa ajili ya zimamoto. Sasa wanapolipa zinakwenda wapi? Kwa nini zisiende kufanya hizo kazi? Kwa tuna nao wenyewe wafanyabiashara. Na Mheshimiwa Spika, nikwambie, mimi nimekaa nao Ijumaa, wafanyabiashara kwenye jimbo langu wanasema hatutalipa kuanzia leo, hatujawahi kuliona gari la zimamoto hata siku moja. Lakini wakija hapa wanatukaba, tunalipa fedha. Tunalipa fedha za nini? Mheshimiwa Spika, niombe serikali tusipeleke huu mzigo kwa halmashauri, ni wajibu wa serikali kuu, tutimize wajibu wetu. Ili jeshi tunalihitaji, lina kazi muhimu, liwasaidie Watanzania. Halmashauri ambayo ina uwezo lifanye kazi hiyo. Niendelee kusisitiza na kumpongeza mbunge kwa jambo hili muhimu sana, lakini tuwe na kipaumbele, tupunguze matumizi ambayo hayana ulazima kwa taifa letu. Asante sana.